Alafu tutakuwa na Gavana Sonko.
Na mimi nataka niwaambie.
Nairobi eh! Nairobi ah! Kumbe nyinyi ni watu wa UDA, watu wa bottom up, bottom. Kule kwetu tumeamua hivi, na ninataka kuambia hawa waheshimiwa wako hapa, sisi hatutachagua baba wa samaki, tunachagua William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua, si ndio hivyo? Alafu hiyo pesa wanaita maships, wanapatia maships. Tumeamua tutaenda tukule hiyo pesa tau tau tau, lakini kura tunapatia William Samoei Ruto. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, sasa wacha niite ndugu yangu ambaye alikuwa gavana wa pili wa Nairobi, Mike Mbuvi Sonko. Wapi makofi ya Sonko?
Haya, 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 haya. Nairobi eh? Nairobi ya. Vijana eh? Vijana. Wamama eh? Wamama. Hebu tusalimiane kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Kule juu, Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Mimi sitaki kuongea mambo mingi sababu mnajua Nairobi iko na wenyewe siku hizi, si ndio? Lakini kabla niendelee, huu mwezi wa August ni mwezi wa kitofauti kwa historia ya Kenya. Mimi nasikia hapa kina Kimani Ichung'wah wakiongea mambo ya vile kina JM Kariuki wameuawa. Mimi naona watu tukikiwa na sikukuu ya Kenyatta Day kusherehekea vile hayati marehemu Jomo Kenyatta alituacha. Naona tuko na Moi Day. Naona wakati wa tarehe ile Mheshimiwa Kenneth Matiba alizikwa, watu wanaenda kuweka maua. Lakini mimi nataka kuwakumbusha Wakenya, tarehe 1 Agosti babu yetu Raila Amolo Odinga alijaribu kupindua serikali ya Mzee Moi, na mwezi wa Agosti Wakenya wengi Nairobi, zaidi ya Wakenya 10,000 walipoteza maisha yao. Mimi nawaomba Wakenya wote wale wako hapa, wale walituangalia kwa runinga nyumbani na wale wako Kasarani kwa mkutano wa kuzimia, mtoe kofia tunyamaze kwa dakika moja kwa sababu ya wale Wakenya walipoteza maisha yao mwezi wa Agosti. Asanteni sana. Ya pili ile ningependa kusema, nyinyi nyote mliona dhuluma ambayo tulifanyiwa hapa Nairobi County. Nitoboe nisitoboe? Nitoboe nisitoboe? Wale wakubwa serikalini walikuwa wananiita pale State House wakiniambia tunataka vijiji vya Nairobi kuanzia Ruai, Kariobangi, Kibera, Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Reuben, zote zianze kubomolewa polepole. Mimi nikasema, Mheshimiwa Rais, na kuheshimu, hawa maskini ndio walitusaidia sisi kukusaidia wewe kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Nikasema mimi siwezi kupiga wananchi wale wametuweka kwa viti. Tulienda kwa mikutano zaidi ya 20, bado nikikataa. Wakasema huyu ni kichwa maji, wacha tumchoree. Wakanichorea. Mkaona yale ambayo yalifanyika. Wakaanza kuonea wana vijiji. Ukienda Mukuru kwa Njenga leo, watu wale walikuwa wanaishi hapo wakiita nyumbani kwao, leo wanaishi kwa makaratasi, kwa manailon. Ukienda Kariobangi, watu wakapigwa kama wanyama wakatolewa.
Kuna watu walidhulumiwa bure, watu wale tuliandika kazi kuang'arisha jiji, kina mama na vijana wakafutwa kazi sababu yangu. Yule gavana Mbonoko alipoapishwa, badala asaidie maskini, akaanza kufanya kazi na system na deep state. Wananchi wasiokuwa na hatia mkateswa. Mimi nimezoea kusamehea, na juzi nilikuwa na rafiki yangu, mliniona na rafiki yangu Mheshimiwa Rais. Mimi sina ubaya na yeye. Mimi namtakia Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu anapoenda kustaafu. Mwenyezi Mungu atawalipia, atatulipia. Na yale mateso bado hawa viongozi wote mnawaona hapa ndio walisaidia hii nchi kuendelea. Si mnaona mheshimiwa, mimi simuiti deputy president, mimi namuita rais wa tano anayengoja kuapishwa, na hakuna lolote. Huyu ni rais anayengoja kuapishwa na hakuna lolote. Mnaona ile mateso alifanyiwa, mnaona wakina Murkomen ile mateso walifanyiwa, kina Duale ile mateso walifanyiwa. Kila mtu hapa mnaona hapa ako na huzuni. Walitutesa sana. Kama mimi niliitwa terrorist, nikazungushwa kwa kila police station, lakini haya yote tumemwachia Mwenyezi Mungu. Tunamtakia Rais wa Jamhuri ya Kenya maisha marefu anapoenda nyumbani. Mimi nasema hivi, watu wa Nairobi, haya mateso, haya majonzi ambayo tumefanyiwa, ndugu yangu Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka juzi alitumiwa kusema ati wananchi wa Nairobi mlinikataa, hamunitaki tena. Ni ukweli ya maneno? Ni ukweli ya maneno? Sasa ndugu yangu Kalonzo, yeye ni mjomba yangu, sitaongea ubaya wake. Akaniweka box, akanipeleka kule Mombasani, akaambiwa poteza huyu Sonko huko. Kufika huko tena Kalonzo akawa ananibembeleza nipotee kwa serikali vile yeye amepotea. Nikazama kidogo, lakini walipoendelea na mateso, huyu muungwana mnamwona hapa, rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya anayengoja kuapishwa, akasema sasa hapana, this is too much. Rais wa tano akasema this is too much, Sonko, njoo pande hii tutengeneze serikali. Huyu muungwana akanifuta machozi kwa niaba yenu. Si mnajua mimi ndiye Sonko wa masonko duniani, na mimi ndiye mtetezi wa wanyonge duniani. Huyu hasla wa mahasla akaniambia Sonko njoo, akanifuta machozi kwa niaba yenu na watu wa Mombasa wale walikuwa washaamua kuniweka kama gavana wa pili. Huyu muungwana tukaanza kutembea na yeye na rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Mimi ningependa kusema pole kwa sababu Kalonzo ndo alinipoteza. Wewe ni mtu wa maana sana. Mwenye anakukosea wewe hajui nini anafanya. Kwa hivyo mimi leo, wananchi wa Nairobi nielewa sana, na mnaelewa ile safari tulitembea pamoja, ile mambo leo kule Mukuru kwa Njenga hawana makao. Mkifanya makosa, vijana tulia, tuelewane. Mkifanya makosa kupigia kura serikali ya kuzimia, basi mjue maskini wote Nairobi wataendelea kubomolewa. Mimi ndo naelewa hii maneno, mimi ndo naelewa hiyo siri ya serikali, mimi ndo niliona hiyo barua vile inasema. Kwa hivyo mimi nawaomba tafadhalini, watu wa Nairobi, mimi nawanyenyekea, nawaomba kwa sababu ya ile mateso ambayo tumefanyiwa ndani ya hii serikali, kwa sababu ya kukomboa maskini wa Nairobi na Kenya mzima, kwa sababu tulipe wale wa mama kule waliobomolewa, lazima tarehe 9 mwezi wa 8 tuhakikishe William Samoei Ruto anakuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Watu wangapi wanakubaliana na mimi? Hebu nione kwa mkono. Mheshimiwa Sakaja, wewe pia unapenda wananchi. Tafadhali na kuomba tarehe 9 ukishabeba Biblia, tarehe 9 rais wa tano akibeba Biblia, wale wananchi wote wa Nairobi wamebomolewa, muwalipe pesa yao kulingana na katiba ya Kenya vile inasema. Na kama kuna mradi wa maendeleo utaendelea Nairobi, kama tutaendelea na affordable housing Nairobi, Article 40 sub Article 4 of the Kenyan Constitution inasema serikali yoyote ile ikitaka kufanya maendeleo mahali, waza kuna squatter ama kuna watu aina gani ama maskini aina gani, waza una title ama hauna, lazima ulipwe fidia ndio utoke ile mahali. Sio wananchi kupigwa kama wanyama. Hiyo tumekataa. Tunakubaliana hiyo watu wa Nairobi? Kwa hivyo mimi nawapenda sana vile mnavyonipenda, lakini mjue mimi siko kwa ballot ya Nairobi. Ndugu yangu Sakaja ndio ako kwa ballot ya Nairobi. Mimi naomba huyu Sakaja mumsaidie akuwe governor wa Nairobi. Mtamsaidia? Mtamsaidia? Haya, mimi bado naomba, mimi naomba kwa ile heshima mnanipatia na nawapatia, huyu Senator Bishop Margaret Wanjiru mtamsaidia? Naomba mumsaidie. Sawa sawa. Huyu mrembo wetu Mama Msupa, Mama County, kwa zile shida tumepitia pamoja Nairobi, ile machozi tumelia pamoja Nairobi, naomba tafadhalini musaidie Millicent Omanga akuwe the next women rep wa Nairobi. Huyu ndugu yangu wa starehe, si mnamjua Saimo? Mnamjua Saimo? Naomba kura ya Simon Mbugua Nairobi. Na wabunge wote wa Nairobi ambao wamekaa hapa, naomba tafadhalini tarehe 9 muweze kuwakumbuka. Haya, Lilian Biria nako wapi? Haya, sawa sawa. Mimi nimeombea kura candidates wote wa UD. Haya, sababu ya wakati na rais wetu wa tano bado kuna mahali anaenda. Mnamjua huyu? Wapi kura ya Ntoo? Asanteni sana. Haya, oh. Haya, Kamkunji wana kwa hapa. Asanteni sana. Kwa hivyo mimi naomba ya mwisho, sawa sawa. Haya, serikali pia kura yako iko hapo ndani. Oh, jenerali wapi? Jenerali Nixon. Haya. Si mnajua huyu kijana huyu jenerali? Huyu jenerali pia amepigwa, ameteswa, amelia vile mimi na William Samoei Ruto tumelia. Tafadhalini, tarehe 9 mtufute machozi tuweze kusaidia Deputy President, rais wa tano, kuwa rais wa Kenya. Sawa sawa. Wapi kura ya jenerali? Haya, nikimalizia sasa ndio viongozi wengine waongee. Nikisema Mheshimiwa William Samoei Ruto wapi, unasema State House, State House, State House, State House kabisa. Sawa sawa. Nikisema babu yetu Kitendawili, Tialala, Kondele wapi, unasema Bondo, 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 kwenda kabisa. Mko tayari? Mko tayari Nairobi? Haya. Mheshimiwa William Samoei Ruto wapi? Babu wa vitendawili Raila Amolo Odinga wapi? Na mimi ningependa kusema hivi kwa niaba yenu wananchi wa Nairobi County na wale wananchi wa Mombasa County, huyu babu Nimempangia retirement package yake. Nilimnunulia Probox 2017, tayari nimenunua Probox nyingine iko kwa ofisi ya jenerali ya CDF. Bado babu nimemnunulia trekta ya kwenda kulima Bondo, na bado nimemnunulia wheelbarrow ya kwenda nayo Bondo, na bado babu nitamfungulia bakery kule Bondo auza mikate, na bado babu tutamkombolea duka aweze kuuza samaki na wholesale huko. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki wananchi wa Nairobi.
Asante sana. Sasa tumwalike Mheshimiwa Duale kutoka Garissa Town. Yule alikuwa amekuja hapa ni Abanas Kalumba wa Embakasi South, bado tuko naye. Asante sana.
Watu wa Nairobi, hamjambo? Hamjambo tena. Leo ni siku ya historia katika Jamhuri ya Kenya. Sisi tulitembea kila pembe ya nchi yetu tukiongozwa na rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. We have made our case. We have a plan. We have an agenda. This ballot, the ballot on Tuesday, is a ballot to end impunity. The ballot on Tuesday is a ballot to revive the economy. The ballot on Tuesday you're going to cast is a ballot that is going to reduce the standard of living in our country. The ballot that you're going to vote, going to cast, is a ballot that is going to return the rule of law in our country. The ballot you're going to cast on Tuesday is a ballot that is going to deal with the debt issue in our country. The ballot you're going to cast on Tuesday, dear Kenyans, is about the ordinary citizens and not the leaders of our country. The ballot you're going to cast on Tuesday is going to bring an end to extrajudicial killing that is taking place in our country. The ballot that you're going to cast on Tuesday ndio itamaliza zile madharau ambaye huyu ndugu yetu alipitia. William Ruto, the Deputy President of the Republic of Kenya, went through a lot of humiliation. He was scorned. He was humiliated. Alifanyiwa madharau na alifanyiwa madharau na Rais Uhuru Kenyatta na wafanyikazi wake. Walimfanyia madharau yeye na marafiki zake, wanasiasa na wafanyabiashara. Walifanyia madharau William Ruto na Wakenya mahaslas wengi. Leo mimi nina furaha sana, kama vile huyo Waititu alisema, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wewe ulifikiri miaka 10 ni nyingi sana. Today you have 2 days to go, and the Constitution does not allow you an extra day. Mr. Uhuru Kenyatta, I want to tell you as a friend, a man who worked with you, Kenya is bigger than you. Kenya is more prosperous than you. You have no legacy. You have put our country into debt. You have violated the rule of law. You have used independent institution and the criminal justice system the last 5 years like your personal property. You have abused the Constitution. You have abused the rule of law. Mr. Uhuru Kenyatta, we are telling you, as you remain with the 2 days, please, please, leave our country in peace. Leave our country in peace. The Constitution has given you a robust retirement package, just like the previous president. Wewe umemtesa William Ruto miaka 5, umetesa Sonko, Umetesa viongozi marafiki wa William Ruto, lakini Baba mbinguni, God the Almighty has brought us to this day. We want the people of Kenya to exercise their constitutional right to elect the next government, a government that will be led, inshallah, by William Ruto, that will respect the constitution, that will revive the economy, that will create jobs, that will give people sustainable, proper health care. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Mungu ni mkubwa. Ulikuwa na kiburi, ulitesa watu, lakini wewe utakuwa raia baada ya siku mbili. As your friend, and I want to tell the public servants, senior public servants, my chief, my DC, county commissioners, regional coordinators, you know how many Kenyans went to ICC. Don't make your place in ICC. We are watching you. You will carry the cross. Uhuru Kenyatta has used public servants the last 5 years. He can no longer protect you. Today he was at Moi Air Base, handing over as the commander-in-chief of the Kenya Defense Forces. Uhuru Kenyatta will be a citizen. He will lose the immunity that the Constitution has given him. I want to ask ministers and PSs and public servants, you swear to defend the Constitution. You did not swear to defend Uhuru Kenyatta. Don't carry the cross. Protect your families. Protect the Constitution. Kenyans will go to the polls on Tuesday and they will elect a government that they want. And that government will be led by none other than the fifth president and the fifth deputy president who are sitting here. Watu wa Nairobi, mumekubaliana hiyo? Mumekubaliana hiyo? Mtachunga kura zetu. Mtachunga kura zetu. Mr. Chebukati, the able chair of IEBC, you have a legacy to protect. Be like Issack Hassan. Protect the will of the people. Protect and count the votes of the people of Kenya. Do not succumb to the whims of Uhuru Kenyatta and his project Kitendawili. Nyinyi ni watu wa Hasla ama watu wa Kitendawili? Wangapi watapigia William Ruto kura? Asanteni.
Asante sana. Sasa watu wangu, tafadhali tafadhali tuwe waangalifu. Hapa nimepata ID mbili, Penina Karambu Lintari na Simon Kaeke Mulwa. Hii ni kura ya Ruto na ya Sakaja, sawa sawa. Hawa wawili wakuje hapa mbele tuwapatie ID. Chungeni kura yenu tafadhali. Najua kule mtaa machifu wananunua ID na thao moja. Mmekubali kuuza ma ID zenu? Msiwauzie, sawa sawa. Hii ID ndio silaha yako. Hii ID ndio itabadilisha maisha yako. Kura yako ndio itabadilisha maisha. Wacha niite ndugu yangu sasa, tuende haraka kabisa. Kipchumba Murkomen, Senator wa Elgeyo Marakwet na leader of majority wa Senate.
Nairobi oye! Nairobi oye! Salimiane Nairobi namna hii. Asante sana. Ya kwanza mi nataka kusema na washukuru Wakenya wote ambao walisafiri safari hii na sisi na Chief Hustler kwa miaka 5 ambayo imepita, ambayo tumepitia mateso mengi sana. Sisi tulipigia kura Rais Uhuru Kenyatta na sisi tulimsaidia yeye akuwe rais, lakini alitufanyia ile Judas alimfanyia Yesu. Alifanyia mateso Wakenya wengi, akawaharibia biashara zao, akawaharibia maisha yao, akawafukuza wenye walikuwa makazi tofauti tofauti. Nia yake ilikuwa ni kuwamaliza.
Lakini Mungu akatumia nafasi hiyo kujenga sisi kama Wakenya ili tubadilishe uchumi, tuanze mfumo mpya wa uchumi ya kujenga mwananchi wa kawaida kutoka chini kwenda juu. Wakenya wenzangu, ninawaomba kwa heshima, tarehe 9 mwezi wa 8 itakuwa ni siku bora ya kuhakikisha kwamba ukombozi wa taifa letu tumeweza kupeleka taifa hili la Kenya kutoka kiwango kilicho mpaka kiwango cha juu. Ninamwambia rafiki yangu Rais Uhuru Kenyatta, pole sana Rais Uhuru, ole wako Rais Uhuru. Kwa miaka 10 umekaa kwa kiti, hata hujafanya mentorship kwa kiongozi hata moja. Wewe unaenda kurokota mzee wa kitendawili ambaye amekuwa pale kwa miaka mingi, badala ya kutumia nafasi hiyo kujenga watu kama Sakaja, badala ya kutumia nafasi hiyo kujenga watu kama Ndindi Nyoro, badala ya kutumia nafasi hiyo kujenga watu kama Kimani Ichung'wah, wewe ndio ukakuwa kama ule mfalme Herode. Ukiona mtoto yoyote mwenye atakuwa anaenda mbele kesho, unamkatakata, unamuangusha, unavunjavunja. Lakini wewe sio Mungu. Mungu ni mkuu, ametushika na atatuinua kwa kiwango kingine. Sisi tunaamini ya kwamba kwa sababu Mungu anaketi kwa kiti cha enzi, tutaenda kupiga kura tarehe 9. Ataweza kuconfuse wale kina Matiang'i na kina Kibicho, watashangaa nini imewaingia. Wale machifu wananunuliwa kuharibu kura, Mungu atawapindua wawe wa kwanza kupigia Ruto na Gachagua. Sisi tuko na imani, hatuna wasiwasi vile tumeangalia na vile Wakenya wameketi na vile Mungu ako kiti cha enzi. Tarehe 9 mwezi wa 8 Kenya itakombolewa, uongozi mpya utakuwa ndani na tutasonga mbele sisi kukomboa taifa letu. Mnakubaliana na sisi Wakenya? Tunawapenda Wakenya. Ninawaomba namna hii, pale mimi natoka huko bonde la Ufa, Wakenya kwa kabila zote, kwa rangi zote, kwa dini zote wameamua kuishi kama wandugu. Hata wale vibaraka wa serikali walipoleta uchokozi, Wakenya wakasema haiwezekani tena Mkenya kupigana na Mkenya mwenzake. Twende kura tarehe 9 kama ndugu na dada, na tujenge taifa litakalokuwa bora. Ninaombea rafiki yangu huyu Sakaja kura kuwa gavana wa Nairobi. Huyu Sakaja ni mpenda wote, ni mpole, ni mtu mwenye akili nyingi, na mimi naamini yeye atabadilisha Nairobi yetu na ataunganisha Nairobi. Naombea Bishop Margaret Wanjiru, naombea pia ule mama wetu Millicent Omanga. Wote nimefanya kazi na hawa na ni viongozi wazuri sana. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Nawakumbusha tena Simon Kaeke Mulwa na Penina Karambuli Ntari, tafadhali mjitokeze, tuko na vitambulisho vyenu mmepoteza. Ningependa kutambulisha MCAs wa Nairobi, simameni pale mko, msije hapa hizo kamera ziwaonyeshe. Tuko na MCAs karibu 100 ambao ni wa Kenya Kwanza, MCAs wa UDA, MCAs wa ANC, MCAs wa Ford Kenya. Asanteni, najua tutakuwa na majority kwa county assembly, sawa sawa, pamoja. Asanteni ma MCA wangu. Sasa wacha nimwalike Speaker wa Bunge la Kitaifa, party leader wa Democratic Party, JB Muturi. Wapi makofi ya speaker?
Nairobi oye! Nitakuwa mfupi kwa maneno. Order Nairobi. Order, order, order Nairobi. Eh? Let me just remind you, hii kura ya tarehe 9 is a vote to end impunity in Kenya. It is a vote for economic emancipation of our republic. It is also a vote to end slave owner mentality in leadership, in political leadership in this country. Nasema hivi kwa sababu Hatungetaka wakati mwingine ule katika uongozi wa nchi yetu kuwa na viongozi ambao wanafikiria wale ambao wanafanya kazi nao ni watumwa wao. Tulikuwa pamoja, tulimchagua rais wakiwa pamoja na William Ruto. Sio Ruto aende akawe mtumwa wake, ni awe msaidizi wake. Sisi wengine wote tulikuwa tunawasaidia, lakini wale wengine pale wanafikiria sisi ni watumwa wao. We are not, and we are going to show you on 9th of August that this is the defining moment when Kenyans will say enough is enough is, and freedom is coming into this land. Harambee! Sasa Nairobi naona kama tumeamua. Si mimi nifanye ile kazi yangu nafanya kule bungeni. Mtanionyesha. Mumeamua ati tarehe 9 mwezi wa 8, Jumanne hii inakuja, wakati tunapeleka mzee wa kitendawili Bondo, na wakati Uhuru anapelekwa na katiba Gatundu kupumzika, tunamuweka rais wa tano William Samoei, William Samoei. As many as that opinion say aye. As many as the contrary opinion say no. The ayes have it. Thank you very much, Kenyans. Asante sana.
Asante sana. Kama Rais Uhuru anaona marafiki wake wote wako hapa, wale ako nayo hao hawajawahi kuwa na yeye. Ajiulize, mbona JB ako hapa, mbona Sakaja ako hapa, mbona Ruto wako hapa? Na nyinyi mujiulize hiyo swali, sawa sawa. Sasa kuna huyu anaitwa Caroline amesimama Lang'ata, please kuja haraka haraka, na huyu Kio ambaye anasimama Nairobi pia haraka haraka. Nixon, uko na bahati, huyo msichana anasimama MP amesema anajiuzulu, akusupport. Haraka haraka please, hatuna time, hatuna time. Kama uko mbali tuache hiyo. Haya, huyu jamaa anakuja, anaitwa Kio, ako kwa debe ya governor wa Nairobi wa Ford Kenya, nasikia anataka kunisupport.
Nairobi oye! Nairobi ya. Mimi nilikuwa nimesimama kama gavana wa Nairobi kwa chama ya Ford Kenya, lakini hadi hapo jana nimeamua nimuunge mkono ndugu yangu Johnson Sakaja. Kwa hivyo tukiwa pamoja tuweke kura zetu kwa debe moja ya Sakaja na ya William Samoei Ruto.
Asanti. Pia Lang'ata tuko na huyu msichana anaitwa Caroline. So mnamuona huyu supu? Mulimuona kwa debate ya MP wa Lang'ata? Anataka kusupport Nixon.
Karo, nashukuru, tutafanya kazi pamoja. Asanteni sana.
Asanteni sana. Kuna Mheshimiwa Sylvia Mulama alikuwa hajasalimiana, haraka haraka tuende kwa mdosi.
Asanteni sana. Wapi kura za Kenya Kwanza? Asanteni. Wapi kura za Sakaja? Wapi kura za Sylvia Westlands? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Sasa yule Penina alipatikana wa ID, ule amebaki ni Simon Mulwa. Kama unajua huyu Simon utuonyeshe, sawa sawa. Hii ni kura ya Isili naiona hapa. Sasa mwache nimkaribishe Papa wa Roma, Senator Moses Wetangula wa Bungoma na party leader wa Ford Kenya. Wapi ngoma ya Weta?
Nairobi hoye! Nairobi hoye! Wacha nione kura za William Ruto. Wacha nione kura ya Sakaja kama gavana wetu. Wacha nione kura ya Bishop Wanjiru, kura ya Mama Miradi na wana Kenya Kwanza wote. Yangu itakuwa machache. Tumetembea Kenya mzima, tumeonana na Wakenya, tumezungumza na Wakenya.
Na Wakenya wametupa ahadi na tunawaamini Wakenya kwamba hiyo ahadi ni ya ukweli, kwamba tarehe 9 watapigia William Samoei Ruto kura. Sisi kama Kenya Kwanza, we believe in fairness, we believe in the rule of law. Wakati wamejaribu kutufungia hii kiwanja, tuliwaambia tutapeleka mkutano Kenyatta Avenue. Wamefungua hawajafungua? Wamefungua hawajafungua? They should get to know that the power of the people is greater than the people in power. Na sisi kama wana Kenya Kwanza tumekuja hapa kuambia Wakenya ya kwamba we are on the threshold of history. We have fought the good fight. We have kept the faith. And now we are here before you to declare loud and clear that on the 9th of August, Kenyans will decide. In fact, Kenyans have decided. You will go to formalize your decision and make the fifth president one William Samoei Ruto. Our incoming president, you should remember, in 47 BC, Julius Caesar fought a fight in Zela in modern-day Turkey. And when he conquered the war, he said, Veni, Vidi, Vici, meaning I came, I saw, I conquered. And on 9th, you will stand and proclaim, Veni, Vidi, Vici. You came, you saw, you conquered. And Kenya will have a new dawn. Kenya will be a new country, devoid of cartels, devoid of state capture, devoid of destruction of state machinery, it's devoid of destruction of constitutional offices. Na Wakenya wameamua, never again shall this country give power to a person who is so incompetent, who is so hateful, who is so, I don't want to use that word. But I want to tell you, we will never have an Uhuru again in Kenya. We should not allow an Uhuru again in Kenya. We don't want to have a vicious and vindictive president. We want a president who appreciates and knows what people are and what people's needs are. Finally, ile kura mnaenda kupiga ni ya kuteremusha bei ya unga, ni ya kuteremusha bei ya mafuta, ni ya kuteremusha bei ya maisha na kuinua mtu wa chini apande juu. So on the 9th, Mr. President, you'll declare you came, you saw, you conquered. May God bless you, people of Kenya.
Asante sana. Sasa kuna jamaa ameacha kia senke hapa. Hii na insurance ya senke 974H pikipiki. Kwani wewe ni waocha? Haujui senke? Piki boda boda basi bike. Akuja haraka. Sasa wapendwa, wacha tumwalike Wycliffe Musalia Mudavadi. Wapi makofi ya Musalia?
UDA! Kenya Kwanza!
Haya, haya, asante sana. Tafadhali tuweke mabango chini. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Mimi naomba tu kitu kimoja. Hii ndio itakuwa siku ya kutoa earthquake ili Nairobi na Kenya isikie. We want the mega earthquake for William Samoei Ruto. Muko tayari? Zungusha! Sema earthquake! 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 Asante sana. Nairobi, Kwa hiyo earthquake, deep state watapata kizunguzungu, Raila atapata kizunguzungu, Uhuru atapata kizunguzungu, Matiang'i atapata kizunguzungu, Kibicho atapata kizunguzungu, na Ruto atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya kesho 9th of August. My fellow Kenyans, ndugu na dada, I have one message. I have one message. Please, you Kenyan, my brother, my sister, let us take the 9th of August as a very serious day. Even when you have a jigsaw puzzle of 1,000 pieces, it will not be complete until the final piece is there. Ruto's victory on the 9th of August, that is next week, will not be complete until every vote has gone to the ballot. I want to plead and to request every individual Kenyan, tafadhali jitokeze kwa wingi. Tunataka tushinde kwa raundi ya kwanza. Tunataka William Ruto awe rais wa Jamhuri ya Kenya. Neno langu la pili, mimi nataka niseme to Mr. Raila, our good friend, this time that you're talking of a new handshake, on what basis is that handshake anchored? The other handshake was not based on what you are trying to put on the table. The other handshake was coated with an illegal swearing-in ceremony. The other handshake has brought in a lot of blackmail. If there's going to be a handshake, Mr. Raila, for heaven's sake, this time, let this handshake be based on genuine acceptance that William Ruto has become the President of the Republic of Kenya. Tunaelewana kabisa? Tuko pamoja? Kwa sababu ya masaa, sitaki kuongea kupita hapo. Mimi nawaomba tu mjitokeze. Na kwa dakika yangu ya mwisho, Bishop Margaret Wanjiru, tafadhali kuja hapa. Mama Miradi, tafadhali kuja hapa. Na Johnson Sakaja, kuja hapa. Na ndugu yangu Weta, njoo hapa. Mimi nataka tu kwa niaba ya ndugu yangu, mimi na tunasimama hapa, tunaambia Wakenya ambao wanaishi Nairobi na wanaishi kwengine kwamba hapa Nairobi, kama wewe unajua mundu humundu, kama wewe ni mundu humundu, tunawaomba msaidie hawa waingie kama viongozi wetu. Asanteni sana na Mungu awabariki. Sasa nitachukua fursa hii na mimi nimkaribishe Gachagua Rigathi ambaye ndio deputy captain. Karibu.
Asanti. Nairobi hamjambo? Hamjambo tena. Asanteni sana. Ndio tumefika kikomo ya kampeni yetu, na kwa niaba ya kiongozi wetu William Ruto na timu yetu yote, tukachukua nafasi hii kuwashukuru wale wote ambaye tumesaidiana katika kampeni ambayo imekuwa ngumu. Tumetembea Kenya nzima, wale wote ambayo wamechangia katika hii safari, kwa niaba ya kiongozi wetu na sisi zote tunasema asante. Ile imebaki sasa ni kila Mkenya atayarishe kitambulisho yake, aichunge vizuri, aamuke mapema, aende apige kura. Na tungetaka pia kuomba vijana wetu, tuombe vijana wetu wasikubali ile mpango ya machifu Ya kununua vitambulisho yao. Vijana, tunaomba nyinyi msiuze kesho yenu. Kwa hivyo pia tungetaka kuambia machief wale wanalalamika kwetu, wale ma assistant county commissioner wanalalamika ya kwamba wanatishwa na Fred Matiang'i na Karanja Kibicho waingilie siasa na hawataki. Tuwaambie hao wasitishwe, kwa sababu the Civil Service Code of Regulation inasema ya kwamba ndio hatua yote ichukuliwe kwako, lazima upatiwe show cause letter na upatiwe siku 14 ya kujibu. Hata hiyo barua ikiandikwa Jumatatu, by the time utajibu, Karanja Kibicho na Fred Matiang'i watakuwa wameenda nyumbani na Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo tungetaka kuambia machief na wale civil servants who are opposed to what is going on to stay put and not to agree to be intimidated. Kwa hivyo tungetaka kuuliza Wakenya wote ya kwamba siku ya Jumanne ni siku ya maana sana kukomboa Kenya kiuchumi, na ni jukumu lako ukuje upige kura, kwa sababu hata ukimpenda William Ruto, hata ukipenda mabadiliko na ukose kupiga kura, hutakuwa umejisaidia. Kwa hivyo huu ni uchaguzi wa kubadilisha uchumi wa Kenya, na kwa sababu ya masaa, bila kupoteza wakati, kwa heshima kubwa ningetaka mjitayarishe tumkaribishe Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto, akuje atoe taarifa yake. Karibu Your
Yes, twende. Daudi kasema nilikuwa kijana sasa sikusikia.
Nilikuwa kijana, sasa ni mzee. Daudi kasema nilikuwa kijana, sasa ni mzee.
Aha, sijawahi ona mke akiwa ameachwa, sijakusikia wala watoto wake kuombaomba mikate. Nairobi, Mungu ni nani?
Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake wanadamu.
Ni nani?
Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake, si kama wanadamu.
Akifanya nini? Akiongea, Yesu ameongea. Weka mikono yako juu,
Ya kitu Baba ameahidi na
inua mikono yako juu kwa ajili ya Yesu, atatenda kwa wakati wake. Yoyo, ninamuita Bwana wa amani, ninamuita mfalme wa amani, Bwana. Ndiyo maana mimi ninaimba kwa sababu ya amani. Tumwambie ni uwezo gani?
Uwezo gani unaompinga Yesu?
Uwezo gani?
Uwezo gani?
Uwezo gani? Wapi nduru kwa Yesu? Weka mikono juu twende. Wewe ni nani? Inua kitambaa chako twende. Wewe ni nani? Kwa yote umetutendea. Nasema wewe ni mwema. Tunaimba mfalme wa amani. Wewe ni mwema. Wapi nduru ya wana Nairobi? Mwangalie jirani, mwambie usilie, usilie, usilie tena. Yes. Usilie, usilie, usilie wewe. Usilie, Bwana nakujua ndugu yangu. Amesikia kilio chako wewe mama. Inua kitambaa, sijaona juu.
Unalia nini kwa
Inua bendera yako juu. Inua, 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 inua.
wanadamu hawatakusaidia.
Twende hivi, twende. Wapi nduru kwa Yesu?
Aya, aya, Nairobi hamjambo, Nairobi hamjambo.
Nairobi, Bwana Yesu asifiwe. Nairobi, Bwana Yesu asifiwe. Nairobi, assalamu alaikum. Harambee! Harambee! Ehe. Nairobi mumeamua ama hamjaamua? Nairobi mumeamua ama hamjaamua? Nairobi mumesema ni kuzimia ama ni Kenya Kwanza? Nairobi mumesema ni kuzimia ama ni UDA? Hebu nione wale wanasema ni UDA, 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 UDA. Ala, yaani mambo imefika hapo. Ndugu zangu watu wa Nairobi, ndugu zangu watu wa Nairobi, Kanairo, mimi nasimama hapa mbele yenu. Tafadhali tuweke mabango chini, chini. Watu wa Nairobi, mimi nasimama hapa mbele yenu nikimshukuru Mungu kwa sababu mimi kufika hapa leo, eti tunamaliza campaign siku ya leo, ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Jameni, wale walisema hatuwezi kufika 2022, lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni tumefika 2022. Walisema hatutakuwa ballot, tuko kwa ballot, hatuko kwa ballot. Si Mungu ni wa ajabu jameni? Si Mungu ni wa ajabu? Mimi nasimama hapa kuwaambia ndugu zetu wa Kenya na watu wa Nairobi kwamba Kenya hii siyo ya watu wachache. Kenya hii siyo ya deep state na system. Kenya hii ni ya Wakenya wote chini ya Mwenyezi Mungu. Na ndio mimi nasimama hapa to say with confidence that today we are witnessing history. That they said we will not be here in 2022. We are here in 2022. They said we will not be in the ballot, but we are today in the ballot. And I want to tell the people of Kenya, and I want to tell the people of Nairobi, we will overcome. Enough is enough, and freedom is coming. On Tuesday, the people of Kenya will prevail over the deep state. The people of Kenya will prevail over the system, and we are going to have a nation that leaves no Kenyan behind. I want to tell you, the great people of Kenya, I want to tell you, the people of Nairobi, they said this was a constitutional moment. We told them no, this is an economic moment. They told us it is about changing the constitution. We told them no, it is about changing the economy. They told us it is about sharing positions. We told them no, it is about creating jobs for the young people of our nation. They told us it is about sharing power amongst those in power and those who can access power. We told them, no, it is about the empowerment of Mama Mboga, the empowerment of the boda boda gentleman, the empowerment of the hustlers, the empowerment of the ordinary citizen. It is not about sharing power. They told us it is about leaders. We told them it's about the people. We told them it is about the people. We will tell them it is about the people. And on Tuesday, it is going to be about the people. Tunaelewana jameni? Tunaelewana jameni? And that is why I stand on this podium today to tell the people of Kenya they should not be afraid. There is a God in heaven Who is going to make sure Tuesday the will of God is going to happen, that we will prevail over the deep state. The deep state will not stop us. The system will not stop us. The powerful will not stop us. This is going to be the culmination that the people of Kenya are supreme. It is the people who hire and fire governments. And we will prove them on Tuesday that it is the people of Kenya who will make the decision to take Kenya forward. Wakenya muko jameni? Wakenya muko? And let me tell you, the great people of Nairobi, let me tell you, the people of Kenya, on Tuesday, the choice is as clear as day is from night. On Tuesday, you will be choosing between the team that has a plan about the future of our country and the team that will tell you many stories about the past and what happened in the past. I want to tell you, the people of Nairobi, as I tell every Kenyan, to choose the future, to choose the team, to choose the leader that has a plan for the future of our country. And we are saying here in Nyayo Stadium, as we make our final statement, that on Tuesday you will be choosing a plan that will reduce the cost of living so that every citizen, the 50 million of us, can afford a decent meal, can afford a decent house, and every one of us can be able to take their children to school. We are committing that we are going to bring down the cost of living. Many Kenyans are living below the poverty line. We have the plan to grow more food. We have the plan on subsidized fertilizer. We have the plan on subsidized seeds. We have the plan on irrigation. And that is the Kenya Kwanza plan. Tuko pamoja, tuko pamoja jameni. Tuko pamoja. I want to tell the young people of our country, you will not trek the streets again. You will not wander in our markets again. We have a Marshall Plan on youth employment. We will deploy every year 200 billion Kenya shillings so that we can raise our textile industry, our leather industry, our wood industry in agro-processing, in value addition, in manufacturing, in housing, so that we can create opportunities, we can create jobs for millions of young people today who are out of school, out of college, yet they have degrees and diplomas and certificates, yet they are meaningless because they have no opportunities in a country they call home. And that is why the young people of our country, vijana muko, vijana wa Nairobi muko, vijana wa Kenya muko. Mimi nataka niwaambie vijana wa Kenya, makinikeni, kwa sababu unaenda kupiga kura tarehe 9 mwezi wa 8, Jumanne ijayo. Usipige kura kiholela, makinika, piga kura mahali kuna mpango ya wewe kuwa na ajira, ujisimamie, usimamie familia yako na ujenge taifa lako la Kenya, kijana wa taifa letu la Kenya. Vijana muko? Hebu nione vijana wa Kenya ambao wanasema tuko, tuko, tuko. Nawaambia ndugu zetu wa Kenya, tumekubaliana ya kwamba tutakuwa na Hustler Fund ambayo itamuwezesha kila Mkenya, mama mboga akiweko, mtu wa saluni akiweko, jamaa wa bodaboda akiweko, katika ile mpango yetu, ili unaweza kupata pesa ya kuinua biashara yako. Hamutasumbuliwa tena na mashailo, hamutahangaishwa tena na Fuliza. Mutakuwa na pesa ya serikali ya kuinua biashara zenu, pesa ambayo haitakuwa na riba, pesa ambayo hautaitishwa security. Wewe bora wewe ni mwanachama wa SACCO, bora wewe ni mwanachama wa kikundi, Bora wewe ni mwanachama wa cooperative, utapata pesa ya serikali bilioni 50 ambayo tutatumia kuinua biashara ya kila Mkenya ili tuweze kufukuza umaskini pale mashinani katika mpango yetu ya bottom up, bottom up, bottom, bottom, bottom. Hebu nione wangwana wa bottom up, bottom up, bottom up, bottom up. Tumekubaliana, tuko pamoja. Pia tunawaambia hamutauza mali yenu tena kwenda kulipa gharama ya hospitali. Tumekubaliana tutakuwa na bima ya afya ambayo itajumuisha Wakenya wote na kila Mkenya ataweza kwenda hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote, kwa sababu gharama ya hospitali italipwa na bima ya afya ambayo itasimamiwa na serikali ya Kenya na kujumuisha Wakenya wote katika taifa letu la Kenya. Wakenya mko? Tunaelewana? Tunaelewana? And we want to promise you, the great people of Kenya, that your money will not get lost, that your money will not be stolen, that corruption will not eat your future, that corruption will not destroy your plans. We are the only team that has a plan on fighting corruption. We are the only team.